Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yeah, kutoka Online TV ni exclusive interview na Rock City Princess kwenye MIC John Fest, behind the camera official Jemedali. DJ Ziota, mambo vipi?
Safi, mambo.
Fresh, uko poa?
Ya, niko poa.
Mambo mengine?
Mambo poa.
Vipi kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Huu mwezi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeuanza vizuri alhamdulillah, na sasa hivi tunaelekea katikati kwenda kugawa mwezi nadhani.
Ah, okay, sawa. Nadhani Watanzania na mashabiki zako pia wana mengi sana wanataka kufahamu kutoka kwako, kuanzia kwenye muziki wako na maisha yako ya nje pia.
Ya, maisha yangu yako poa, isipokuwa nilikuwa nimekaa kimya kwa muda fulani hivi kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu ya kifamili na nini na nini, lakini haijalishi pia kwa sababu nakuwa na business nyingi ninazofanya. So sasa hivi I mean labda Ramadhani itakapoisha narudi kwenye mziki wangu kama kawaida.
Ah, okay. Tuache kwanza kwenye maisha yako ya kawaida, tuzungumzie muziki ambao naamini ni kazi yako kubwa na pia hata wewe pia unaipenda kuifanya, alright?
Yeah.
Baada ya kuachia nyimbo yako ile ambayo ili trend sana mtandaoni, baada ya kuiachia ile ngoma umeonekana kuwa kimya sana. Kuna kitu gani tofauti na maisha labda ya nyumbani, labda familia na vitu gani? Kuna kitu kingine, kitu gani ambacho kinakufelisha wewe kwenye muziki wako kwa sasa mpaka umekaa kimya sana?
No, hamna kitu kingine kinachonifelisha katika mziki wangu isipokuwa tu nakuwa busy. Unajua mimi na vitu vingi ambavyo ninavyovifanya, so sifanye mziki peke yake. Nafanya mambo mengi sana kama kwa watu ambao wanaonijua na wanaonifuatilia. So na vitu vingi ambavyo ninavyovifanya na kitu ambacho nilichoona siwezi kujigawa sana kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. So lazima kuna sehemu moja utafeli. Ndio nimeliona hilo jambo na sasa hivi nimeshaamua. So kitu gani cha kufanya na kitu gani kingine nikiweke pembeni. Hicho kitu ndo nilichokiangalia na kukitambua zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
So kwamba labda kinachokufelisha labda hauna teamwork, labda hauna management ambayo iko strong ambayo inaweza wewe ukafanya kazi zako lakini yenyewe ikafanya kazi za kusimamia zile kazi na maisha yako ya kawaida yakaendelea.
Ah, no, hapana, hilo nakataa kwa sababu management yangu iko vizuri na inanisimamia vizuri, sema tu mimi mwenyewe nakuwa na mambo mengi sana. Hilo kiukweli hicho hao siwezi kuwapa lawama, isipokuwa tu mimi mwenyewe nakuwa na vitu vingi sana ambavyo ninavyovifanya kwa sababu na biashara zangu nyingi ambazo nazotakiwa mimi mwenyewe nizisimamie mimi kama mimi. So ninapoangalia katika mambo ya muziki baadaye na kwa nini nisiangalie biashara zangu hiyo hivyo.
Rock City Princess, wasanii wengi ambao wanafanya muziki kama wewe wamekuwa pia na mambo yao mengi wanayafanya nje ya muziki, biashara na vitu kama hivyo, lakini wana maintain muziki, wana maintain na biashara zao kutokana labda management maybe ziko strong.
Yes.
Wewe unasemaje kwa hilo? Kwa sababu inaonekana mambo yako mengine yamezuia muziki pia.
Ya, ni kweli na ndio maana nabaki pale pale. Ya, kwa sasa hivi nimeshagundua ni kitu gani kinachonikwamisha na kitu gani nilichofeli kwa sababu nimebezi upande mmoja katika biashara. So kuhusiana na mambo ya muziki nikasema ngoja kwanza niweke kando, lakini sasa hivi nimeshaangalia nitapunguza mambo yangu katika mambo yangu ya biashara. So, kwa sababu mimi na biashara nyingi nyingi ambazo nazo na zile biashara natakiwa nizisimamie mimi kama mimi. So ukiwachia wafanyakazi unakuwa na feli sana. Lakini sasa hivi nimeshatambua ni kitu gani cha kufanya niweze kumaintain huku na huku pia, vyote nivifanye kwa wakati mmoja. So nawaahidi mashabiki wangu kwa sasa hivi haitojitokeza ule ukimya ambao niliokuwa nimekaa muda mrefu.
Okay. Rock City Princess, nyimbo yako ile ulioachia ile nadhani ina almost kama miezi 9 hivi kwenda miezi 10, right?
Yes.
Lakini ile nyimbo trending yake ilikuwa ni ndogo sana. Ina maana ile nyimbo kwa lugha nyingine wanasema haikufanya vizuri sana. Wakawa na maswali mengi wa Tanzania wanajiuliza, ni kwa sababu ulibezi sana kwenye kiki kulikoni kupromote mziki wako, au labda management yako haikuwa serious na kupromote ule mziki na ndio maana nyimbo haijafika mbali. Wewe unasemaje kwa hiyo?
No, si kweli, isipokuwa mimi ule mziki niliachia tu, niliachia chia tu hivyo hivyo tu juu kwa juu, si unajua, kwa sababu nilikuwa busy na mambo yangu, sio kusema sikufanyia promo, kwa sababu niliuachia tu hivyo hivyo, nikasema ngoja tu niusukume huu uende.
Kwa sababu ulikuwa hauna video, ilikuwa ni audio tu peke yake. So sikuweza kuitilia maanani sana, nikaidharau, sikuweza kuipa nguvu.
Oh yeah, ulisema ilikuwa ni audio, ilikuwa haina video.
Yeah. Yeah, ina video.
Hauna nyimbo yako yoyote ambayo ina video labda umeshawahi kufanya?
Video ipo.
Okay, lakini pia nayo haija trend sana, haijafanya vizuri, yani haijapigwa kwenye media, hata kwenye social media pia haijaonekana kusapotiwa sana. Tatizo ni nini yani?
No, tatizo. Yaani bado mimi bado niko pale pale tu kwa sababu sikuwa tayari kwenda kuifanyia promo, kuupa promo kwa sababu nilikuwa niko busy na mambo yangu. So kwa sasa hivi nadhani vitu vyote hivyo vitawezekana. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwa sasa unaamua kuingia kwenye muziki rasmi sasa, na hizo biashara zingine tayari umeandaa watu kwa ajili ya kusimamia zile biashara, ili wewe sasa ustiki kwenye muziki wako sasa, kama kwa sababu jina Rock City Princess ina maana umeibeba Mwanza. Sasa inapoonekana umeibeba Mwanza alafu bado sisi wana Mwanza hatuoni kile ambacho tungekitegemea kwa Rock City Princess, tunakuwa na maswali mengi sana. Kwa hiyo tunategemea labda ukirudi unakuwa umekuja na ujio mpya. Unasemaje kwa hiyo?
Yeah, ni kweli.
Ah, okay. Na katika kufuatilia habari zako inaonekana wewe ni mtu wa Igunga, right? Na kwenye muziki wa Bongo Flava kuna msanii pia ambaye anatokea Igunga, anaitwa Official Shilole. Kuna undugu wote kati ya wewe na yeye?
Yeah, undugu upo.
Ni ndugu yako kabisa au ujirani tu?
Yeah, ni ndugu yangu kabisa.
Ni ndugu yako kabisa. Ah, okay. Kwa sababu Shilole anaonekana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wake wa Bongo Flava kwa sasa hivi, na ameanza kutrend muda mrefu, hajawahi kushuka, hajawahi kufanya chochote. Kwa sababu wewe pia ni msanii na ni mdogo wake na mnafanya mziki wote wa Bongo Flava, kuna support yoyote ameitoa kama ndugu yako, aidha labda pesa, labda kuwekeza pesa, labda kusupport labda kwenye mitandao, kwa sababu yeye tayari ana fan base kubwa, labda kwenye media, labda anakusogeza katika moja na mbili?
No, hapana, kila mtu anapigana kivyake, unajua? Hivyo.
Ila tumeshuhudia wasanii wengi wakiwashika mikono ndugu zao, mfano Alikiba akamshika Abdukiba, Diamond Platnumz yuko na Queen Darleen. Why Shishi asikushike wewe na kati ni ndugu yake?
Hapana, kulingana tulivyokuwa sisi tumekuwa hivyo hivyo tu, unajua, kulingana tulivyokuwa na malezi tuliolelewa, kila mtu amelelewa, huyu kalelewa na bibi yake, mimi nimelelewa na baba yangu. So kwa hiyo kila mtu alivyokuwa yeye mwenyewe, hatukukua sisi kwa ajili ya kuthaminiana wala kukaa karibu kama ndugu, tumekuwa kama adui. So hiyo hiyo nadhani ndio iliyochangia kila mtu anapalangana kivyake. Na maisha ya sasa hivi huwezi ukamtegemea ndugu, unajua. Maisha ya sasa hivi unatakiwa ufight wewe kama wewe. Ukitegemea ndugu utakufa maskini. So mimi najiamini, ndio maana na fight mimi kama mimi. Sitaki kuomba, hata kuomba hata siku moja. Oh, sijui naomba unipush, sijui. Haijawahi tokea wala haitoweza kutokea kitu kama hicho.
Oh yeah, kwa hiyo ina maana hata wakati unaanza kufanya muziki au ulivyoachia ngoma yako ile, yani hakuna mawasiliano yote yaliyofanyika kati ya wewe na Official Shilole, wala yeye hajakupigia simu wala wewe hujamtafuta, kwa sababu wewe unajiamini unaweza kufanya kazi zako na yeye pia afanye kazi zake, right?
Yeah, najiamini sana kwa kila mtu atafanya ye mwenyewe kitu chake mwenyewe na kitatoka. Kwa sababu hata ye mwenyewe alipoanza kuasi alifanya ye mwenyewe peke yake, iweje mimi nije nisaidiwe wakati mimi mwenyewe ni fight najiamini. So kila mtu atafight mwenyewe kimpango wake.
Okay. Rock City Princess alimaarufu Khadija Ziota ni mtu sana wa kiki, anafanya sana kiki kulikoni muziki wake. Unaizungumziaje hiyo kauli?
Hapana, hiyo sio kweli. No, nakataa.
Haufanyi kiki.
Yeah, sifanyi kitu.
Okay. Mi nadhani Khadija angefanya tu video vixen akaachana na muziki. Kauli hiyo inakata kiasi gani?
No, kwa sababu haiwezi kaniathiri mimi kwa sababu mimi najiamini naweza. So naweza. Yeah.
Ya kwamba unaweza muziki, lakini mashabiki zako wanasema Khadija ni bora angeachana tu na kuimba akawa tu video vixen, naamini angefanya vizuri sana.
Yeah, naweza mziki. No, hapana, naweza. Siwezi kuachana na kuimba, nitaimba. Yeah, nitafanya kitu ambacho moyo wangu unataka nitakifanya. Yeah.
Lakini akitokea labda msanii anataka uwe video vixen kwenye video yake, unaweza fanya?
Hapana, siwezi fanya.
Oh yeah. Gigy Money na Amber Lulu, kitu gani wanakuinspire kwenye muziki wako?
Hamna kitu.
Kwa nini?
Labda ungeniambia mwingine hapo. Hamna, basi unajua Hivyo tu, hamna yani.
Yaani hakuna wanachokuinspire wale watu wawili.
Yani hamna kitu ambacho ananiinspire, hamna.
Hata mafanikio yao hayakuinspire chochote.
Sasa mafanikio gani?
Ha?
Wana mafanikio gani? Labda mafanikio gani walionayo?
Wanafanya mziki na
Unajua usiniulize maswali mengine na huu mwezi nikaonekana mtu tofauti. So haya maswali yanapaswa uniulize tumeshafungua Ramadhani. So naweza nikaanza kulopoka mambo mengine ambayo hayapo.
oh yeah.
Unajua nimefunga na swaumu. Nikate swaumu ja. Yeah. Unajua
Okay.
yeah, hivyo.
We ni msanii wa Bongo Flava na umeshafanya.
Sasa unaponiuliza mafanikio ya Gigy Money, mafanikio gani anayo? Labda ile iPhone.
Oh yeah.
Yeah, sijaona mafanikio gani alionayo. Ile simu yake labda ndo mafanikio. So na mimi nina simu. So naomba usiniulize maswali ambayo yatanitoa kwenye mudi, alafu nimefunga.
We.
Tafadhali.
Okay. Rock City Princess. We ni msanii wa kike ambao unafanya Bongo Flava na unafanya mziki mzuri kwa karia yako. Msanii gani wa kike ambaye anakuinspire hapa Bongo?
Kwa msanii wa kike sijaona, labda wasanii wa India.
Yaani hakuna msanii wa Bongo hata mmoja anayekuinspire wewe.
Hamna, sijaona.
Ukimaanisha kwamba hakuna msanii wa kike mwenye uwezo kama wako au unasemaje?
No, wana uwezo, wapo, wanaimba vizuri, wote wana uwezo, wote wanaimba vizuri.
Kuna watu
Lakini kwa mimi ukiniambia ambaye ninayempenda hayuko Tanzania.
we, kwa hiyo tusije kutegemea siku moja kolabo ya Rock City Princess na msanii yoyote wa kike Bongo.
Yeah. No, hayo unauliza maswali mengine.
Eh?
Hayo unayouliza ni mambo mengine. Umeniuliza ni msanii gani ambaye mimi ninayempenda. Mambo ya collab ni mambo mengine na mambo ya kupenda mtu kutoka ndani ya moyo ni maswali mengine.
Mimi ninachozungumzia ni kumpenda kwenye muziki wake, yani kwamba kazi anayoifanya kiukweli inani-inspire kitu fulani. Mimi napenda muziki wake, so one day naweza nikafanya naye collab. Mimi sizungumzii upendo mwingine.
Wasanii wa kibongo wako wengi tu wanafanya vizuri na wanaimba vizuri, nawapenda. Wote nawapenda, wote tu, wote tu mimi nawapenda.
Okay.
Wanaimba vizuri.
Safi sana. Khadija Ziota ni mtu wa aina gani?
Mie niko hivi hivi tunavyoniona hivi katika shungi ndio niko hivi hivi.
Mpole, mkorofi au
Yeah. Nao mpole, mstaarabu. Yeah. Unajua lazima mtu mwenyewe ujifagilie. Najifagilia kwanza mimi mwenyewe. Unajua mimi ni mpole, mstaarabu, mtu mwenye heshima zake. Unajua lazima ujifagilie, ndio hivyo.
Okay. Rock City Princess, upo kwenye relation?
Yes. Yeah.
Una mahusiano na yule Shemila tunayemfahamu au labda kuna mwingine?
Yupi? Maana wako wengi.
Kuna bwana mkubwa Harmorapa.
Harmorapa, hapo unaletea habari za Harmorapa tena.
Eh.
Labda kitu ambacho ninachotaka nikiongee kuhusiana na Harmorapa.
Ndio.
Ya tangu nimeachana na Harmorapa mimi.
Mmeshaachana kumbe?
Ya tushaachana.
Eh? Mhm.
Mimi na Harmorapa tulishaachana kitambo. Labda kitu ambacho ninachotaka nikiongee kutokana na Harmorapa, kutoka kwa Harmorapa nataka nikiongee.
Oh, yeah.
Tangu nimeachana naye mimi hamna kitu ambacho nimejutia kuachana nacho, kuachana naye hakuna, isipokuwa tu yeye ndo kanipunguzia mzigo kwangu mimi. Yaani naona kama vile nimetua mzigo mkubwa. Sababu yani alikuwa hanipi faida yoyote zaidi ya kunifanya mimi ndo kama ATM mashine yake. So alikuwa ananichuna sana.
Unamaanisha alikuwa anakuchuna?
So hamna kitu ambacho nilichojutia mimi kuachana na Harmorapa isipokuwa namwambia tu kwa huyo mwanamke ambaye aliye naye kwa sasa,